Huduma ya maji katika manispaa ya Iringa tumewafikia wananchi asilimia 97, zaidi ya 97 ya wakazi wa manispaa ya Iringa. Na sio tumewafikia hapo tu, tumeweza kwenda hata nje ya manispaa ya Iringa kuwahudumia wananchi ambao wanapakana na manispaa ya Iringa. Na sio tumewafikia tu wananchi kwa asilimia 97, lakini pia huduma service level tunaita, wanapata maji, wananchi wanapata maji kwa wastani wa saa 23, 23 wakati mwingine mpaka saa 24. Kwa hiyo ni moja ya mikoa ambayo au moja ya manispaa ambazo zina huduma ya maji ambayo ni inatolewa kwa muda mrefu, na tunajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba tuna maintain service level ya kupata maji saa 23 mpaka saa 24.
Maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko na kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu.
Ninachoweza kuweza kuzungumzia kwa habari ya RUWASA kwa Iringa, sasa inaenda vizuri. Kwa hiyo tunaishukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Mama Samia pamoja na uongozi wote kwa ujumla, kwamba sasa tukianza kuangalia siku za nyuma tulivyokuwa tunaishi kwa huduma za maji, zilikuwa ziko hafifu sana, lakini awamu ya 5 na ya 6 imebadilika kwa kasi kubwa sana. Tunapata maji vizuri, maji yanaenda kwa kasi sana, kila mara maji ukipita tunaona maji ni mengi.
Huduma ya maji mimi naona nzuri, hamna changamoto yoyote. Pressure iko vizuri, maji yanatoka vizuri, maji yanatoka muda wote. Tunafurahia huduma.
Huduma ya maji kwa sasa hivi hapa kwetu tunashukuru imeanza kuwepo na ipo vizuri, sababu hapo mwanzo tulikuwa hatuna maji, tulikuwa tuna shida ya maji, tulikuwa tunahangaika mpaka kwenda kwenye visima, maji ambayo sio sahihi. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru tumepata maji na tuna maji tunayatumia vizuri. Tunaishukuru RUWASA pamoja na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata maji katika eneo letu hili, maana ilikuwa ni tatizo sana maji kwa kweli.
Napenda kusema kwamba kwa wakati huu ukweli tunashukuru sana kwamba huduma za maji zimeimarika.
Rasilimali za maji pamoja na vyanzo vyake visimamiwe kikamilifu, uchumi ukue. Matengenezo ya miradi,
Utoaji wa huduma service level kwanza tumewafikia asilimia 97 ambayo ni zaidi ya maelekezo ya ilani ya chama ambayo tunatakiwa by 2025 tuwe tumefikia lau asilimia 95 kwa upande wa mijini. Sisi tumefikia asilimia 97. Kwa hiyo tunaweza kusema mama ameshamtua ndoo kichwani kwa kweli kwa manispaa ya Iringa. Amemtua mama ndoo, amemtua mwanamke ndoo kichwani Mama Samia. Kwa hiyo tunashukuru na kina mama wengi nafikiri wanafurahia hilo kwa kweli kwamba sasa hivi huduma ya maji wanaipata vizuri, hawahitaji kwenda mbali. Na sisi tumejipanga kwa sababu tunajua 2025 itakuja, lengo tutakalopewa ni kufikia asilimia 100 ndani ya muda mfupi kutoka 2025 baada ya hiyo lengo la asilimia 95.
huduma ziwe endelevu. Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya, tukichafua mazingira.
Wananchi wanapata maji kwa wastani wa saa 23, 23 wakati mwingine mpaka saa 24. Kwa hiyo ni moja ya mikoa ambayo au moja ya manispaa ambazo zina huduma ya maji ambayo ni inatolewa kwa muda mrefu, na tunajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba tuna maintain service level ya kupata maji saa 23 mpaka saa 24.
Matengenezo ya miradi pia kuchangia gharama za utoaji wa huduma ziwe endelevu. Usafi wa
Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata kwa sababu sisi ni wakina mama, tunalea watoto, tunalea familia, maji kupata ilikuwa ni kazi mpaka uende mbali kilomita ndefu mpaka ukafika kupata maji, na maji yenyewe yalikuwa sio maji sio salama, ni maji yale ya kwenye visima ambao punda wanakunywa umo umo, Ng'ombe wananyweshea humo humo, na sisi wenyewe ndio tunaenda tunachota hayo hayo ndio tunayatumia. Ni changamoto ambazo tulikuwa nazo kwa kweli katika kata yetu hii ya Nduli. Sasa hivi tunashukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na IRUWASA. Kwa kweli wameweza kutusaidia, tumepata maji. Changamoto ya maji kwa kweli haipo sasa hivi. Kama hivi mnavyotuona, tunatumia maji vizuri, tuna vimboga mboga tunalima, mara ilikuwa ni shida hata vimboga mboga hivyo kuvipata kwa kweli.
Hatimaye milipuko na kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu. Usafi wa
Na tunawapongeza pia ambao kwenye kitengo cha masuala ya maji kwa mkoa wa Iringa wanafanya kazi vizuri na tunatoa ushirikiano mzuri tofauti na zamani. Zamani sasa katika sehemu ikawa inatoa maji, wananchi wasitoe taarifa ya kwamba sehemu fulani maji yanavuja au ni namna gani. Kama mimi kwa juzi maji yalipasuka, bomba lilipasuka, lakini tulipiga simu, walifika kwa haraka sana, wakaja wakarekebisha yale maji na wananchi wakaendelea kupata maji. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa swala la IRUWASA wako vizuri.
Afya, tukichafua mazingira, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko na kuenea kwa
Kwa habari ya maji, kweli siku za huko nyuma ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu maji yalikuwa yanapatikana kwa shida sana, na sana tulitegemea viwandani. Lakini toka tulipowekewa maji, kwa kweli sisi upande wetu hatuna changamoto yoyote kwamba labda tunakosa maji, labda maji kukatika mara kwa mara. Kwa kweli kwa mtaa wetu huu kitu kama hicho hakipo. Kwa hiyo huduma ya maji tunaipata vizuri kabisa. Changamoto zile za kwanza yaliwahi kupitishwa maji, walisema maji ya mpango gani, walituletea mabomba, lakini yale mabomba yalipitishwa mbali na maeneo ya sisi wengine, lakini baadaye yakawekwa yale mabomba ambayo una uwezo mtu wa kufanya nini, wa kupata maji. Lakini pamoja na hayo, kabla wengine mpira akiweka maji zamani inabidi mlipe yule mtu, alafu ndo na wewe uwekewe maji.
Ushirikishwaji jamii uwe mkamilifu, miundombinu itunzwe isiharibiwe,
Huduma ya maji hapa mtaani kwetu ni nzuri kiukweli, haisumbui kwa presha inayokuja wala kukatika katika kwa maji kiukweli, sio kweli, yaani haisumbui kabisa. Labda kama tu mtu hujalipia ndo upate, lakini kama umelipia muda wote anapatikana. Sisi tunashukuru, tunasema asante na endelee kunanilia kuboresha huduma zao ili tuendelee kufurahia hizi huduma za maji na wazidi kunanilia ili wapate wateja wengi zaidi, kwa kuwa huduma ni nzuri.
visiuzwe kama vyuma chakavu, hatima yake tusikose huduma ya maji. Usafi wa mazingira yetu ni bora kwa urithi wa afya yetu. Tukichafua mazingira yetu, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko
Chanzo chetu cha maji cha mto Ruaha mdogo kama mnavyofahamu wengi, kinatosheleza kwa sasa hivi, lakini tunajaribu kuangalia mbeleni ili kumaintain hii huduma kwa wananchi kwa 100% na vilevile wapate maji kwa saa zote, saa 24, 7 days a week. Angalau tuna mipango ya mbeleni kuhakikisha kwamba tunakuwa na chanzo kingine mbadala cha ziada, kwa sababu kama ambavyo wengi mliona tumekuwa na mabadiliko ya tabia nchi, na wakati wa kiangazi kwa kiasi kikubwa kuna kushuka kwa maji ya mto. Kwa hiyo tuna mpango wa kutengeneza chanzo kingine kikubwa cha maji ambacho kitasaidiana na mto Ruaha ili kuhakikisha huduma hii tunayoitaja na level tulionayo tunaenda nayo angalau kwa miaka 20 mbele mpaka 2047 tuwe tuna 2045 At least tuna uwezo wa kumaintain service level ambayo tumeifikia kwa sasa hivi. Kwa hiyo tuna mradi huo mkubwa wa kutoa maji kutoka mto Mtitu uliopo wilaya ya Kilolo na kuleta mjini, lakini pia tutaweza kuhudumia maeneo yote ya njiani pamoja na mji wa Kilolo. Mradi huu una gharama kubwa kidogo, takriban shilingi bilioni 200, na unatekelezwa na serikali kupitia mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya Korea. Mradi huu umekwisha anza kwa maana ya feasibility study imeshafanyika, na kwa sasa hivi tunaenda kwenye detailed design ambayo tunatarajia itaanza mwaka huu na itamalizika mwakani, na mradi utaanza kutekelezwa mwakani. Tunatarajia utaanza kutekelezwa mwakani mpaka mwaka 2027 tutakuwa tumekamilisha. Mradi huu kama nilivyosema, tutakuwa na maji mengi ya kutosha na yataweza, usanifu wake umepanga kuhudumia wananchi waliopo na watakaoongezeka mpaka mwaka 2045.
Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya. Tukichafua mazingira, maji
Hapo mimi napenda kwa samani kidogo, siko vizuri sana na kidogo kuna kitu kama nimevurugwa. Kuhamasisha watu ambao walipii maji wangeweza kulipia ili waweze kupata huduma nzuri kama tunaifurahia sisi hapa.
Yaani wangejua tu ni huduma ambazo zipo muda wote, hazisumbui. Kwa hiyo kama walizani hazinanilia zinasumbua, wao wenyewe walipie muda wote, maji yanapatikana na ni safi salama, kwa kuwa sisi tunatumia na tunajua.
Ni vitu kama hivyo tu, lakini kwa ujumla wa maji yapo mengi, ni mengi na ni mazuri.
Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya. Tukichafua mazingira.
Lakini pia kwa upande wa Iringa tume advance pia katika technology. Wananchi tunao wanaopata huduma ya maji takriban asilimia 15, kati ya 15 mpaka 18 tumewafungia mita za prepaid, wanaziita luku, lakini ni mita za prepaid ambazo mita za malipo kabla. Hizi ni mita ambazo mwananchi ananunua maji alafu ndio anapata ile huduma ya maji, na hela yake ikisha kwenye mita hizo ya prepaid, basi maji yanakuwa yamekata. Hii inaepuka usumbufu wa mteja ile kukatiwa maji na kuingia gharama ya kwenda kurudisha, au watumishi wetu kwenda kule mara kwa mara kusoma, au wakati mwingine kwenda kurejesha maji pale ambapo mteja anakuwa amekatiwa. Kwa hiyo zina faida nyingi sana kwa wananchi, na tunavyoona mpango huu tunatarajia kwamba huku mbeleni basi tutakuwa tumefanya overhaul ya mita zetu zote ziwe mita za malipo kabla au prepaid. Kwa hiyo ni mamlaka ya kwanza ambayo ina mita nyingi zaidi za prepaid kwa mamlaka zote hapa nchini.
Na hii inasaidia sana kwa maana kila mtu leo hii amekuwa mlinzi wa maji, au kila mtu leo hii kawa mlinzi wa mwenzie kuhakikisha mita hazichezewi, kwa sababu hapo mwanzo ulikuwa kuna wizi mkubwa sana wa mita, lakini leo hii hakuna wizi wa mita kwa sababu RUWASA imetuona sisi kuwa ni walinzi wa kila kitu chao, na hii imesaidia sana kwa kweli. Sifa nyingi zimwendea afisa mahusiano wa RUWASA na wafanyakazi wote wa RUWASA kwa sababu wanatushirikisha kwa kila hatua.